Kikubwa nataka kufahamu katika sakata hili, unadhani lina afya kwa klabu?
Halina afya katika klabu kwa sababu ni swala ambalo mtu anakung'oa jino bila ganzi. Utasikia maumivu si maumivu? Maumivu yapo eh? Yeye kama bwana Kagoma anajua swala hili toka enzi ya Msola. Umeelewa? Uongozi umepita mingapi Yanga? Umeelewa? Katika uongozi wa Msola kuna wengine wamekufa baadhi, sawa. Yeye kama ni mzee kaendaje mahakamani peke yake wawili? Na mahakama inataka isikize sehemu mbili, pande mbili. Leo mshtakiwa hayupo, mtu anaambiwa afungwe. Inakuja kwa mwandishi? Eh? Wewe unaonaje mwakilishi kwa swala hili?
Sawa.
Si sawa. Basi mzee Kagoma yeye kama anataka andae timu, aende Kigogo hapo chini, kuna timu zipo, aeke aziandae timu zake naye na timu yake. Sio kuja kutuharibu katika Yanga. Sisi tunataka engineer abakie hapa mpaka azeekee kwenye klabu hii.
Lakini kwa upande wako, yeye pia ni mwanachama wa timu na ana haki labda ya kuhoji. Huoni hiyo kama mnamnyima haki yake nyie ambao mnamsupport engineer?
Katika haki ya binadamu hawezi kunyimwa. Yeye kama ni mwanachama, Yanga iliandaa kikao chao. Umeelewa kile mjini. Waliitwa viongozi wote na yeye mwenyewe mzee alikuwepo. Wakakubaliana kuangalia katiba za Yanga walikofikia. Umeelewa? Wakaambia tulipofika sisi katika shirikisho tulipata kiasi gani cha hela. Tukatoka shirikisho tukaingia, tumeingia robo, tumepata kiasi gani cha hela. Tukaandaa katiba ya uongozi wapya. Wakamchagua rais wetu, viongozi wenyewe wakubaliana na Kagoma alikuwepo. Hakuna mtu aliambiwa hajasikia macho yao akaambiwa twende. Macho yake mwenyewe, miguu yake na magari yakuwepo, watu wakaenda kikao, wakakubaliana naye mwenyewe mzee akiwepo. Umeelewa? Sasa leo tunakuja sisi sakata lingine ambalo yeye kaenda mahakamani kama yeye kushtaki. Umeelewa? Hajashirikisha matawi, hajashirikisha viongozi wengine ambao hii klabu ya Yanga inaongozwa na viongozi wengi. Umeelewa? Angeandika barua, bwana kuna hivi na hivi, na mimi tukae tuongee, tujadiliane. Sio na kurupuka ovyo ovyo. Yanga ina matawi mengi na mashabiki wengi. Umeelewa? Na kuna baadhi wengine mpaka wametoka Simba wameingia Yanga. Leo unakuja kutuumiza vichwa. Wewe utajisikiaje mwandishi kama wewe?
Watu gani ambao wametoka labda upande wa pili kuja kwenu kwa ajili ya kuwachafulia?
Sisi siwezi kuambia upande wa pili kuharibia CV zao watu wa pili. Kama wamo sisi hatuwatambui. Anawatambua ni Mwenyezi Mungu na azana ikianzilishwa hii. Sisi hatuangalii mtu gani aliyotoka kuja kuharibia. Kama yeye alikuwa anataka hela mzee Kagoma, wanachama wa Yanga tuko wengi, tuko lazi hata kuuza nyumba zetu. Tumpe hela akae klabuni yeye kama mzee tu. Yeye tukazie kusema ni ewala Mwenyezi Mungu atujalie sisi tufike mbele mwandishi. Sina la kujua zaidi hapo.
Unadhani kuna labda mtu nyuma yake ambaye amemwagiza au ni yeye mwenyewe kwa matakwa yake kafanya hicho?
Mishipa ya fahamu ya binadamu anaitambua mwenyewe katika akili yake anapoamka asubuhi kupiga mswaki na kuja kwenye klabu kujua mwenyewe. Siashirikiana na mtu ambaye sio malaika kumjua mtu gani aliyeingia kule kumshauri kuja kutuharibia klabu yetu. Sisi hatuache na klabu yetu. Yeye mzee, mzee ni baba. Mzee nini? Ni baba. Baba kama ni baba ni mlezi. Umeelewa? Hata kama mtoto kakosea, unataka umuite, umkanye, umrekebishe. Sina zaidi ya kujua hapo mwenyekiti, labda mwenzangu. Kweli.